Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Nakukaribisha katika uchambuzi jioni ya leo. Jina langu naitwa Aziz Hashim, na leo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeahirishwa mpaka Aprili 3. Mada tunayokwenda kujadili ni kuhusu hoja ya kuporomoka kwa elimu hasa katika shule za sekondari, ambayo ni miongoni mwa hoja ambazo zimetikisa sana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hoja ya awali iliibuliwa na mbunge Goodluck Mlinga. Huyu ni mbunge wa Ulanga mkoani Morogoro, ambaye alimtuhumu wazi wazi Waziri Joyce Ndalichako kwamba tangu alipoingia madarakani kiwango cha elimu kimezidi kuporomoka. Kwa taarifa yako tu, katika matokeo ya kidato cha 4, shule 10 za awali zilizofanya vizuri zaidi hakuna shule ya serikali hata moja, lakini katika shule 10 zilizoshika mkia shule zote ni za serikali. Kwenye line kutoka Dodoma bungeni ninaye Mheshimiwa Kunti Majala. Huyu ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoani Dodoma. Kwa taarifa yako tu, mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa iliyofanya vibaya zaidi katika matokeo ya kidato cha 4. Mheshimiwa Kunti Majala kutoka Dodoma, kwanza unajisikiaje mkoa wako kuwa wa mwisho katika mtihani wa kidato cha 4, na unadhani nini kinasababisha elimu ya sekondari inazidi kuporomoka Tanzania hasa katika shule za serikali?
Mi nisikitike tu kwanza kutokana na matokeo ambayo tunaendelea kuyapata kwa mkoa wa Dodoma. Kwa kweli inatia huzuni sana, lakini pili kama wana Dodoma na serikali sioni ikiona kwamba Dodoma ni kati ya mikoa inayotakiwa kuwekewa nguvu kwenye swala zima la elimu. Na lakini pili, swala zima la kushuka kwa elimu ni mitaala yetu, na hiyo mitaala ni kwamba nchi yetu hatuna mfumo wa kwamba waziri yoyote atakayekuja, awe Kunti, awe Ndalichako, awe nani, akija atafuata misingi hii au atafuata mfumo huu. Shida ni kwamba kila waziri anayekuja anakuja na utaratibu wake, anakuja na mambo yake. Ndio maana kila siku mitaala inabadilika, mambo mengi yanabadilika, kwa elimu inakuwa haieleweki kwamba nini sasa tunachokitafuta katika nchi hii ya Tanzania. Kwa ndio maana unakuta mara kwa mara unakuta hata vitabu vinatofautiana, huyu anaandika hiki, huyu anaandika hiki. Kwa mwisho wa siku hata mwanafunzi haelewi atumie kitabu gani, mwalimu mwenyewe haelewi atumie kitabu kipi cha kufundishia. Kwa hiyo inakuwa ni hizo vurugu ambazo zinaendelea. Ushauri wangu tu kwa serikali ni kwamba wana wajibu wa kuona ni namna gani tunakuwa na mfumo endelevu wa kwamba waziri yoyote atakayeingia madarakani aweze kufuata mfumo huo, na sio kila waziri anapoingia madarakani anakuwa na matakwa yake na maono yake ya kuendesha elimu ya nchi hii. Bila hivyo hatuwezi kufika mahali popote, tutaendelea kuporomoka siku hadi siku. Lakini pia ni watake tu wananchi wa Dodoma pia waone, wazazi pamoja na wanafunzi wote kwa ujumla, waone kwamba wana wajibu wa kupiga kelele ili kuhakikisha tunapata walimu wa kutosha, lakini pia tunapata dhana za kufundishia na za kujifunzia ili tuweze kuinua elimu katika mkoa wetu wa Dodoma.
Asante sana Mheshimiwa Kunti Majala. Huyo ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Dodoma, mkoa ambao umefanya vibaya zaidi katika mtihani wa kidato cha 4. Lakini pia kwenye line naye Mheshimiwa Constantine Kanyasu, huyu ni mbunge wa Geita mjini, moja kwa moja kutoka mkoani Dodoma. Mheshimiwa Constantine Kanyasu, unafikiri nini kinasababisha elimu katika shule za sekondari iporomoke? Elimu ya Tanzania kwa nini inaporomoka hasa katika shule za serikali na nini kifanyike? Mheshimiwa Kanyasu kutoka Dodoma.
Watu 680, usitegemee quality kwenye ufundishaji, lakini ujue idadi ya walimu ni wale wale waliofundisha watoto 120, idadi ya vitabu ni vile vile, na idadi ya vitendea kazi ni vile vile. Kwa hiyo hapo naliona tatizo. Tulikuwa tumesolve tatizo la madarasa, tumesolve tatizo la madawati, sasa tumetengeneza tatizo la madawati na la madarasa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaliona, ukitazama vizuri unaliona kwamba ni vigumu sana shule za serikali kufanya vizuri. Lakini kingine angalia kwa nini kwenye private school watu wanafanya vizuri. Sio kwa bahati mbaya. Cha kwanza, kwenye private school kuna mambo kama matatu makubwa. La kwanza, commitment ya walimu. Lakini yule investors, huyu mtu ambaye anaisaidia serikali, anawekeza kila anachokipata kwenye kama mtoto yule ambaye amempokea aweze kufanya nini? Kufaulu mtihani. Na kingine tuna sheria zinatubana, zinawabana wamiliki wa shule binafsi kutokuzidi idadi ya watoto darasani. Sasa shule za serikali zinaweza kuwa na watoto 120 darasani, lakini shule ya binafsi haiwezi kuwa na watoto zaidi ya 50 darasani. Sasa unaliona hilo kiasi kwamba quality inaanza kuharibika tangu hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana serikali ikaitazama hili kwa mtazamo wake kama tunataka matokeo mazuri.
Mheshimiwa Constantine Kanyasu, mbunge wa Geita mjini.
Studio nimepata ugeni wa mchambuzi. Huyu anaitwa Sifaeli Paul, ni mchambuzi wetu kutoka chumba cha habari. Sifaeli, bila shaka umewasikiliza hawa wabunge wawili, Mheshimiwa Kunti pamoja na Mheshimiwa Kanyasu. Unafikiri nini kifanyike ili kuinua elimu ya Tanzania hasa katika shule za serikali?
Asante Hashimu kwa kunikaribisha studio, na niseme tu kwamba nimewasikia vizuri Kunti na Kanyasu. Kwanza ni vizuri tukamshukuru Milinga kwa kuleta hoja hii katika muda kama huu. Kwa muda mrefu kumekuwa na malalamiko au hoja zinazozungumzwa tu chini chini na kuishia humo humo kwamba elimu yetu ina dosari, tena ina dosari kubwa, hasa kwa wale ambao wanakwenda kwenye shule za serikali. Na sisi tuliopita kwenye shule za serikali hizi tangu tunaanza mpaka kufika huko juu, tunajua matatizo yaliyopo ukilinganisha na shule hizi za binafsi. Shule za binafsi zina priority fulani fulani ambazo mtoto akizipata kufeli atalaumiwa yeye, na huwezi ukalaumu tena shule kwamba kwa nini mtoto amefeli. Kwa hiyo kwenye shule za serikali tumeona harakati nyingi zinazofanywa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuchangia madawati. Kwa hiyo tatizo la madawati likawa solved, ikaja kwenye madarasa. Sasa kuna jambo la msingi kabisa ambalo halijafanyika kwamba ndiyo shule za serikali zina madawati na baadhi zina madarasa. Sio madarasa kwamba hayajatosha, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu ambazo bado watoto wanasoma chini ya miti. Kwa hiyo sawa, una madawati na una madarasa, lakini huna walimu. Kwa hiyo unakuwa hujatatua tatizo lililopo. Kwa hiyo vingeenda vyote kwa pamoja, na sio uishi kwa walimu tu, kuna vitendea kazi vingine vya kumwezesha mtoto kufaulu. Shule hizi tunazoziona hazina maabara, hazina vitabu bora, na sio vitabu tu, vitabu bora vile vya kiada na vya ziada. Lakini hoja ya msingi kabisa ambayo inatakiwa kuchukuliwa kwa uzito na kutengeneza mjadala mpana zaidi ni juu ya mitaala. Kwamba mitaala, je, mitaala tuliyoko nayo sasa hivi inakwenda na wakati? Wakati tulionao na elimu tunayopata viko sawa? Na bila tu kuangalia kwamba hawa wanafaulu na hawa wanafeli kutokana na mazingira wanaopata, kutokana na urahisi wanaopata elimu, lakini mtaala ule halisi sasa, ukimtoa mtu pale shuleni ukimtupa mtaani, je, anaweza kwenda kusurvive? Huo ndo msingi hasa wa hoja hii. Pamoja na kwamba vitendea kazi ni tatizo, msingi mkubwa kabisa ni mfumo wetu mbovu wa elimu tulionao kwa sasa, ambao unahitaji mjadala mpana na namna ya sisi tuondoke hapo.
Asante sana Sifaeli. Labda kwa kuhitimisha tu, unadhani kuboresha vitu vingine vyote lakini ukaacha kugusa maslahi ya mwalimu ambaye ndio kama engineer sasa, unadhani tunaweza tukakwamua kutoka hapa tulipo?
Haiwezekani. Ndio maana nikasema kwamba kuwa na madawati na madarasa na walimu hao wachache haijatosha kuikomboa elimu yetu. Utendaji kazi wa mtu ni pamoja na kuna ile mwemko wa kufanya jambo.
Motisha au morali?
Sasa na motisha, morali, mwalimu hana motisha na morali.
Asante sana. Asante sana. Asante sana Sifaeli. Muda si rafiki, lakini nadhani hoja yako ya mwisho imeeleweka. Motisha na morali kwa walimu ni kitu kikubwa na cha muhimu sana kama tunataka kukwamua kutoka hapa tulipo kusonga mbele. Jina langu naitwa Aziz Hashim. Studio nilikuwa na mchambuzi Sifaeli Paul, na umepata kuwasikia wabunge Kunti Majala kutoka Dodoma na Mheshimiwa Constantine Kanyasu kutoka Geita mjini. Mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari.